Kwanza ni muhtasari wake, msomaji wako Bakari Ubena. Kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine chaanza tena kufanya kazi. Mataifa ya Ulaya yakabiliwa na ongezeko la mfumuko wa bei. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ziarani nchini Algeria ili kurekebisha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Habari kamili. Kiev. Kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi kimeanza tena usambazaji wa umeme nchini Ukraine baada ya mmoja ya mitambo yake kuunganishwa tena. Lakini hata hivyo, zaidi ya watu 18,000 katika makazi 72 huko Zaporizhia hawana umeme kutokana na uharibifu katika mitambo ya kufua umeme. Kwa wiki kadhaa sasa, Urusi na Ukraine zimekuwa zikitupiana lawama kukishambulia kinu hicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Marekani imesema Urusi inapaswa kukubaliana na wazo la kufanya eneo la Zaporizhia kutokuwa na shughuli zozote za kijeshi. Wakati huo huo, Rafael Grossi, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la kudhibiti nishati IAEA, amesema yuko tayari kuzuru Zaporizhia akiambatana na kundi la wataalam. Na katika uwanja wa mapambano, jeshi la Ukraine limesema kuwa vikosi vyake vimewarejesha nyuma wanajeshi wa Urusi kutokana na mashambulizi katika miji ya Bakhmut na Soledar mashariki mwa mkoa wa Donetsk. Berlin. Mataifa ya Ulaya yanakabiliwa na ongezeko la mfumuko wa bei na hivyo raia wake kuwa katika wakati mgumu. Mataifa kadhaa ikiwemo Ujerumani na Uingereza yameanza kuchukua hatua ili kupunguza makali ya mfumuko wa bei kwa wananchi wake. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amesema kuna uwezekano wa kutafakari jinsi ya kuifanyia marekebisho sheria ya ushuru wa gesi, lakini amesisitiza kuwa Ujerumani ipo katika kitisho cha kupanda kwa bei ya nishati katika kipindi cha msimu wa baridi. Naye waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mwezi ujao serikali yake itatangaza usaidizi kwa watumiaji wanaoshindwa kulipa ankara za nishati, hatua ambayo itajikita zaidi kwa watu walio katika mazingira magumu zaidi. Watumiaji wa Uingereza wamekabiliwa na ongezeko la asilimia 80 ya ankara za umeme na gesi. Algiers. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kuwepo kile alichokiita ukweli na utambuzi kwa kipindi kilichopita wakati akiwa katika ziara ya siku tatu nchini Algeria yenye lengo la kurekebisha uhusiano baina ya Ufaransa na nchi hiyo ambayo ni koloni lake la zamani. Ziara hiyo inajiri baada ya miezi kadhaa ya mvutano kati ya Paris na nchi hiyo ya Afrika Kaskazini ambayo mwaka huu inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake ambao ulipatikana baada ya miaka 132 ya utawala wa kikoloni wa Ufaransa uliokomeshwa na vita vikali vya ukombozi vilivyosababisha vifo vya mamia kwa maelfu ya watu. Macron amekutana na rais wa Algeria Abdelmajid Tebboune na kutangaza ukurasa mpya baina ya mataifa hayo mawili. Nchi za Ulaya zipo katika harakati ya kutafuta mbadala wa nishati ya Urusi na Algeria ni muuzaji mkuu wa gesi barani Afrika. Luanda. Chama tawala cha MPLA ambacho kipo madarakani kwa miaka 47 kinaelekea kuibuka na ushindi katika uchaguzi mkuu wa Jumatano na hivyo Rais Joao Lourenço kusalia madarakani kwa muhula wa pili wa miaka 5. Tume ya uchaguzi nchini Angola imetangaza hivyo baada ya kuhesabu karibu asilimia 97 ya kura. Chama cha MPLA kimepata asilimia 51 ya kura huku chama kikuu cha upinzani UNITA chini ya kiongozi wake Adalberto Costa Jr kikiambulia asilimia 44, lakini kikifanikiwa kuongeza idadi ya wawakilishi bungeni hadi kufikia 90. Idadi ya waliojitokeza kupiga kura ilikuwa hafifu na ilifikia asilimia 45.7 tu. Angola, licha ya kuwa na hifadhi kubwa ya nishati ya mafuta, idadi kubwa ya wakazi wake wanaishi katika umaskini mkubwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Geneva. Mkuu wa kamisheni ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet yupo katika shinikizo kubwa baada ya kubaini kuwa bado ana lengo la kuiweka hadharani ripoti inayosubiriwa kwa muda mrefu kuhusu China jinsi ilivyowatendea watu wa jamii ya Waislamu walio wachache wa Uighur huko Xinjiang. Hata hivyo, tangu ziara yake ya mwezi Mei nchini China, Bachelet ameonekana kukosa msimamo madhubuti na hivyo kuzusha ukosoaji mkali kutoka kwa makundi ya asasi za kiraia ambayo yanamtuhumu kuwa na msimamo legevu dhidi ya China. Ripoti kuhusu mateso ya jamii ya Uighur huko Xinjiang imekuwa ikifanyiwa kazi kwa miaka 3 sasa, na ahadi za kuwekwa wazi ripoti hiyo zimekuwa zikitolewa kwa miezi kadhaa bila mafanikio. Manila. Walinzi wa pwani nchini Ufilipino wamefahamisha kuwa watu 9 hawajulikani walipo baada ya moto kuzuka katika feri kwenye bandari ya Batangas karibu na mji mkuu Manila. Mtu mmoja amejeruhiwa huku huduma za dharura zikifanikiwa kuwaokoa watu 73 kati ya 82 waliokuwa katika meli ya MV Asia Ufilipino. Chanzo cha moto huo hakikufahamika mara moja. Meli hiyo yenye uwezo wa kupakia abiria 400 ilikuwa ikisafiri kutoka bandari ya Calapan kwenye kisiwa kilicho karibu cha Mindoro ikiwa na abiria 48, wafanyakazi 34 na magari 16. Ufilipino ambayo ni mkusanyiko wa visiwa zaidi ya 7,000 inakabiliwa na usafiri duni wa baharini na boti zake zinazodhibitiwa vibaya huwa na msongamano wa watu na kusababisha ajali. Mwezi Mei watu 7 walikufa wakati moto ulipozuka kwenye feri nyingine katika bandari ya Real mashariki mwa Manila. Skopje. Gari lililokuwa limewapakia wahamiaji 16 kutoka Syria limepata ajali baada ya kujaribu kukwepa kizuizi cha polisi huko Macedonia Kaskazini na kusababisha watu 4 kujeruhiwa. Taarifa ya polisi imesema ajali hiyo ilitokea jana jioni kwenye barabara kuu iliyo karibu na mpaka wa kaskazini na Serbia. Macedonia Kaskazini, nchi ndogo ya Balkan yenye watu milioni 1.8, ni njia kuu inayotumiwa na wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati na Asia kuingia katika nchi tajiri za barani Ulaya wakitokea Ugiriki, na mara nyingi baada ya kulipa kiasi kikubwa cha fedha kwa magenge yanayoandaa safari za magendo. Wiki mbili zilizopita, watu 35 walijeruhiwa wakati lori lililokuwa limebeba wahamiaji wa Syria kupata ajali huko Macedonia Kaskazini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Aliyekusomea habari za ulimwengu ni Bakari Ubena. Karibu sasa katika safu yetu ya uchambuzi, na utakayoyasikia ni shambulizi la anga limeutikisa mji mkuu wa jimbo la Tigray, Mekelle, huku serikali ikiapa kuchukua hatua dhidi ya makundi ya wapiganaji. Na yanayoendelea katika mzozo wa Ukraini, utasikia kurejea kwa huduma katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Katika